The gifts of healings, makarama mengi ya maponyaji. Kiswahili kimeandika karama, mwingine uponyaji. Kiingereza kimesema vizuri gifts alafu of healings. Yaani maana yake hata kwenye healing gifts zenyewe zinatofautiana. Ziko levels na dimension tofauti. Mwingine ya kwake inaweza ikawa ni viziwi peke yake, vipofu peke yake, ukimwi peke yake. Sio kwamba wengine hata waombea, anaombea, lakini za ukimwi zinaitika zaidi. Kansa zinaitika zaidi. Waliovunjika miguu yeye ni viwete, yani hata mtu amepigwa risasi mguu umepasuka pasuka, akimwekea mikono anatembea na hiyo miguu ambaye haijaunga, uelezi kibiolojia imekwaje. Yaani yeye ni eneo lake ni viwete. Sasa lakini ingawa akiombea kichwa atapona nini, lakini hasa upako wa Roho Mtakatifu unafanya kazi kwa viwete kwake zaidi. Kwake huyu vipofu zaidi, huyu mwingine kusikia, wasiosikia, mabubu huyu. Huyu jamani specialist. Yaani kama ni bubu hajawahi kuongea, akimuombea anaanza kusikia Baba Yesu. Wakati mtu alikuwa haongei, ila wewe umemuombea umedunda. Yeye akifika anaongea. Na wewe ukija kwenye engo yako yeye hayuko vizuri huko. Ili kudhihirisha kwamba sisi ni mwili tunahitajiana. Sasa ndio maana zinaitwa Kiingereza zimetumika neno gifts of healings. Sio moja, sio kwamba ni karama ya uponyaji, ni karama nyingi za maponyaji mengi mengi, kwa sababu magonjwa pia ni mengi mengi, matatizo yanayosumbua afya za watu ni mengi mengi. Kwa hiyo Mungu anaamua tu kutengeneza kama branches za waponyaji kwa ajili ya kila engo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kabisa, yani unagundua kabisa mimi hapa kwenye eneo la yani mimi akija mtu ni tasa lazima azae. Ila nikiwa naombea viziwi, kuna wakati katika 10 wanaongea, wawili wanasikia, 8 hawajasikia. Lakini wanasikia. Lakini na kuna mwingine ambaye kila kiziwi lazima asikie, ila kiombea wa matasa 10, wawili wanazaa, watatu, 7 wanaweza asizae. Hiyo ndio karama ya uponyaji. Sasa karama ya uponyaji inafanya kazi na inahamishwa unapoweka mikono juu ya wagonjwa. Nafikiri umenielewa vizuri. Kwa sababu inakaa kwenye roho ya aliyembeba Yesu. Inahamishwa kwenda kwa Roho Mtakatifu anafungua na anairuhusu ipite kwako kwenda kwa mtu. Nafikiri umenielewa vizuri. Hiyo ni kwa nini tunaweka mikono juu ya wagonjwa. Jambo la tatu, kwa nini tunaweka mikono juu ya wagonjwa? Kwa nini kuwekea mikono? Tunaweka mikono ili kuinua imani za wagonjwa wenyewe. Hivi unajua wanadamu wamezoea vitu vinavyoonekana na kushikika. Ukisema sasa ninakuombea nikiwa nimegeukia huku, wewe uko kule, anasema mtumishi sawa, lakini si ungenigusa, si ungenishika. Yaani kuna mwingine ambaye usipomshika hata amini. Kwa hiyo anatamani umguse. Ukisema umepona, anakuambia hapana mtumishi, hivyo rahisi rahisi, wewe niwekee tu mikono baba, niombee tu, niombee hii kichwa hii weka. Yaani kwa hiyo sometimes tunaweka mikono kwa ajili ya kuboost uhalisia wao, yani na yeye ajue kabisa jamani aliweka mikono, lazima itakuwa kuna kitu kitakuwa kabisa, weke tu mikono sasa, niliona niwekea. Yaani kwa hiyo kuboost imani ya mgonjwa. Lakini sababu yani ni kuboost imani ya muombeaji sometimes. Sio mgonjwa tu anahitaji, kuna mwingine ambaye asipomgusa hawezi kuamini kwamba wirelessly umepona kwa jina la Yesu. Hiyo amini. Wapi tumbo sehemu gani? Sehemu gani uvimbe huko tumboni? Kwa jina la Yesu uvimbe leo ni mwisho. Yaani anapogusa pale anaona kama naye kashiriki. Ni very real. Kwa sometimes tatu nimesema tunaweka mikono kwa sababu ya tatu, kwa sababu ya imani, kuboost imani ya mgonjwa. Lakini nne, tunaweka imani sometimes tunaweka kwa sababu ya hofu na woga wa muombeaji. Lakini tano, tunaweka mikono juu ya wagonjwa kutii agizo la Yesu. Kutii agizo la Yesu. Yesu alisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa. Si Yesu alisema? Sasa kama alisema tutaweka mikono, mimi nani nikatae kuweka? Si alisema nitaweka ili asipate pa kutorokea. Inawezekana labda nikisema kutokea baada anaweza asifanye haraka. Tuchukulie mfano kama sina huo ufahamu mwingine kwenye hiyo engo nyingine ya kuponya hata bila kuwekea mikono. Sasa kama sijui, kwa nikiweka mikono maana yake nimemkamata Mungu kwenye neno lake. Alisema nitaweka mikono. Sasa mimi si nimeweka. Sasa Mungu una cha kujitetea. Ningekuwa sijaweka ungekuwa na pa kutorokea. Si nimeweka. Kwa unafanya hivyo kwa ajili ya kutimiza neno la Mungu linavyosema au kukubaliana na neno la Mungu linavyosema. Hizo ni sababu za kuwekea mikono nini? Kwa nini tunaweka mikono? Hadi hapo umeelewa?
Kwa maana yake kuanzia leo kabisa, ili uanze kuona miujiza ya kuwekea watu mikono, lazima uwe na uelewa wote huu.
Mm.
Total knowledge hii. Namwekea mtu mgonjwa mikono kwa sababu nahamisha uzima wa Yesu nilionao.
Mm.
Uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuisha mili nilioubeba, unaonitunza mimi, si ni mzima, nataka kumwachia yeye afya. Kwa mimi na kile kinachoniboost mimi namhamishia. Ni sana watu wenye gari wawili, mmoja betri yake ni nzima alafu mwingine imegoma. Huwa anachukuaga zile waya. Wanaweka kwenye gari la huyu, naweka kwa yule, alafu huyu anachochea mafuta. Iki ina tayari imeboostiwa ile ya pili. Si umeelewa?
Mm.
So we have that ability of sharing power, sharing the grace, sharing the anointing, sharing what we carry.
Mm. Yes.
Kwenye point ya kwanza kwamba tunafanya hivyo kwa ajili ya kuwaboostia. Wewe unaweza ukaongeza tu hata ile Matendo ya Mitume 6. Matendo ya Mitume sura ya 3. Petro alikuwa anajua alichonacho. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Au tuseme hadi wa 16. Matendo 3. Naomba unisikie vizuri, ndo yaani nakurahisishia kufanya miujiza. Vitu ambavyo ungefunga na Mungu akaanza kufanya alafu uelewe unafanya nini. Kuna wale mtu anaweza akafunga hata siku 7 alafu akatoka akaanza watu wanapona. Alafu ukimwambia unafanya fanyaje? Haelewi, lakini anasema ni Mungu, ni Mungu tu Bwana, sio mimi, ni Mungu, ni kweli. Yaani Yesu ananitumia tu. Haelewi anatumikaje. But these things are as a lot of elaboration in the word of God. Kila kitu, hakuna kitu ambacho tutafanya ambacho hakina maelezo kwenye Biblia. Sasa Matendo ya Mitume 6 1 3 1 hadi 16 utaona Petro alipofikia yule mtu alimwambia tazame sisi. Baada ya kumtazama unajua alifanyaje? Alisema nilicho fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Alafu akafanyaje? Akamshika mikono, ilitumika, aliboost kinachonitembeza kikutembeze, kinachonipa uzima kikupe uzima.
Mhm.
Mimi ninatembea nikiwa nimenyooka, wewe utatembeaje ukiwa umekaa? Simama tuungane. Wanaotembea wanafanyaje? Wanasimama. Simama, akamuinua. Biblia inasema mara ile vifundo vyake vikatiwa nguvu. Hiyo nguvu najua ilitoka mikononi mwa Petro.
Mm.
Unanielewa? Ukimwona TB Joshua na man of God, I can't walk, I can't walk, hey, I can't walk, anasogea pale. Haya, mfungue. Usifikiri eti ni maonesho yale. He is transferring power. What makes me to walk is making you to walk. What makes me to bend is making you to bend. Haya, toeni mikanda hiyo atembee.
Mm.
I can walk, I can walk. Sasa asiyejua anasema watu wana neema jamani, wamependelewa. Simple is transferring power. Unafikiri umenielewa hadi hapo?
Mm.
Hayo ndio mambo ambayo unapaswa kuelewa kuhusu kuwekea mikono. Ili usiweke tu mikono kama fashion. Na ukiwa na uelewa huu, hakuna mtu, kuna watu wengine of course nimewahi kuona mtu anasema eti amewekea mgonjwa mikono alafu kaumwa yeye. Sio utani, hivi vitu vinatokea. Kuna mtu mwingine anaweza akawa haumwi, ni mchawi. Kaja, ndiyo mtumishi, nimekuja ninaumwa mwili mzima. Na wewe kwa kielele chako sasa hujui. Una karama ya kuambanua roho, uelewa. Sasa maana yake na lengo la kwa nini siwezi kuyazungumzia hayo, nataka usije ukaanza kuwa mshirikina na wewe. Unaanza kupiga ramli, nani wa kweli kati ya wao wanaoumwa, nani anatania, nani amekuja kunijaribu. Yote ya nini? Ni mtu akija kunijaribu ndo atajua kwamba mimi nimeitwa na Bwana au ni utani. Wala haina shida, mbona hao ndo wazuri? Kwa sababu atasimulia wenzake. Eti uje ujifanye mimi ninaumwa mtumishi ili tuone atajua atajua. Ndio utaumwa kweli ukitoka pale. Nikuwekea mkono ulikuwa mzima unaigiza, utaumwa kweli ili upate kujua kwamba nina uwezo wa kutia uzima na nina uwezo wa kutia magonjwa pia. Nafikiri upako unafanya kazi ya kujenga tu. Nguvu inayojenga inaweza ikabomoa.
Mm.
Fundi anayejenga anaweza akabomoa nyumba iliyojikwisha kamilika.
Mm.
Upako haubariki tunaweza kalaani. Kwa hiyo mimi unifanyie majaribio, utaona kwamba Bwana ameniita au ninatania. Utajua. Unaweza usitoke pale chini. Yaani unaweza ukawa unajaribu kutoka alafu umebaki madhabahuni. Nia ya kwenda ipo lakini uwezo haupo. Ili uwe mgonjwa kweli alafu nikuombee upone kama ulivyohitaji. Kwa sababu haiwezekani kuwekea mikono yangu kisitokee kitu. Hata yule ninayemwombea akafa, maana yake Mungu amenishinda. Kwa maana kwa sana mhitaji zaidi yangu. Mimi ni nani niwazuie watu, mtu na mpenzi wake?
Nina mwisho wa kuamua. Hata mtu akifa iniume. Mradi alikuwa ndani ya Yesu, haina shida. Sasa amekwenda kwa Bwana. Mwisho wa siku hata ningemwombea hata Lazaro aliyefufuliwa alikufa tena. Shida iko wapi? Sasa iniume kwamba kwa nini alikufa, lakini kwani mimi ni Mungu? Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Yaliyofunuliwa ndio ya kwetu. Tunakwenda vizuri?
Mm.
Okay. Huo ni upande wa kuwekea mikono. Nafikiri imeeleweka. Sitaongea sana ingawa huenda notes ni nyingi zaidi ya hizo. Ningeweza kutafuta vitu vingi zaidi. Sawa. Kwenye kuwekea mikono, labda turudi kwenye Marko 16 yetu ile tuliyoanzia. Nisisitize mambo fulani tu marahisi. Marko 16 mstari wa 17. Fungua, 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 fungua. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni sawa. Tutaendelea baada ya muda kidogo na wewe. Marko 16:17. Na ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina langu watafanyaje? Watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. 18. Watashika nyoka. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Sema anidhurikable. Okay. Wataweka mikono yao, sio ya Mungu. Mungu aweka yao makusudi kwa sababu kusema mikono hamtaelewa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watafanyaje?
Watapata afya
Tuanzie kule juu. Ishara hizi zitafuatana na watu gani?
watu hao
Aha, nataka kusisitiza kwenye pointi ya waaminio.
wa utawala kidogo.
Anaposema waaminio anamaanisha yafuatayo kama tatu. La kwanza ni wanaomwamini Yesu.
Sawa.
Wanaomwamini Yesu. Waaminio wanaozungumza mstari wa 17 ambao mikono yao itatumiwa na Mungu ni wanaoamini nini?
Yes.
Yesu. Wanamwamini Yesu ambao wameokoka. Kwa lugha nyepesi tunasema mrokore. Hayo. Aina ya kwanza ya muaminio anayemaanishwa hapa ni mrokore yeyote. Aina ya pili ya neno au maana ya pili ya hiyo waaminio ina maana tatu. Ili uanze kuona miujiza kwenye kipengele cha waaminio wanaotumiwa kuweka mikono na kupona, lazima uelewe maana tatu za waaminio wanaozungumzwa hapo. Wa kwanza ni wanaomwamini Yesu. Tayari hiyo kila mmoja anayo hapa. Amen. Ya pili ni wanaoamini neno la Mungu bila maswali, watakao thubutu kuamini hiki nilichokiacha kwenye Marko 16:17 kwamba ni mimi Yesu nikisema ni kweli, maneno yangu hayatapita, yote yatapita, lakini maneno yangu. Watakaoamini maneno haya, watakaoamini hiki kilichoandikwa, yeyote ambaye ameokoka, kwa hiyo maana yake ni mwamini wa Yesu. Level 1. Level 2, anaamini hiki sio hadithi, sio uongo, ni kweli. Anaamini neno nililolisema, hili neno. Lakini tatu, anaamini mikono yake inaweza ikatumiwa na Mungu.
Okay.
Anaamini mikono yake inaweza kufanya ikatumiwa na Mungu kusambaza uponyaji kwa wengine.
Katumia na
Alafu nne, hiyo yani kwenye neno kuamini, nini maana ya neno waaminio hapo? Maana ya kwanza, yani lazima uwe na qualification zote nne. Narudia tena, qualification ni ngapi? Nne za kuamini. Aina ya kwanza ya kuamini, lazima uamini hivi. Uamini nini? Ya kwamba uamini nini nimesema? Uamini ya kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako.
kwamba yes, okoke.
Mbili, lazima sio tayari umeshaimaliza wala hiyo uhitaji kusema Baba ninaamini kwamba wewe ni Mwokozi. Hata usiposema anajua, mbinguni anakujua jina lako limeandikwa wapi? Tayari hiyo wala uhitaji hata kuiaddress. Iko tayari kwa sababu tangu ulipompa Yesu maisha yako wewe ni muamini wa Yesu. Amen. Ndio maana hata Yesu akirudi utakwenda. Kwa hiyo weka tiki. Kwa hiyo maana yake umeziorodhesha, unaweka tiki zile ambazo unaona ili uone ambayo unakwama kwama uanze kuiboost. Kwa hiyo ya kwanza kabisa hiyo wote tunayo. Amen. Wote tunamwamini Yesu. Amen.
Amen.
Maana ya pili ya waaminio nimesema nini?
Kwa wanaoamini neno bila maswali.
Wanaoamini hii kauli ya Yesu, sio neno la Mungu lote mwanzo hadi Ufunuo. Wanaoamini hii kauli ya Yesu ya kwamba wanaomwamini watatumiwa. Yesu mwenye, sasa mwenye biashara akasema kwamba kila atakayeniamini atakuwa mfanyabiashara kwa niaba yangu. Je, unaamini huo ukweli kwamba Yesu alichosema anamaanisha? Sasa swala la msingi ni hapo, kwa sababu mwingine anaweza kusema lakini akaa peke yake anasema Kweli mimi nimemwamini Yesu, wala Yesu hata Yesu mwenyewe anajua. Kweli ni kweli Yesu hiyo kwa kweli. Hata Yesu mwenyewe anajua. Hapo tayari kumeshakuwa na shoti ndani yako. Nguvu hazitatembea. Nguvu hazitadhihirika. Wewe Riki, nguvu hazitafanyaje? Hazitadhihirika kwa sababu tu uliamini neno la Mungu. Neno la Mungu usipoliamini linapoteza uwezo. Usipoliamini neno la Mungu linapoteza uwezo. Neno lolote Mungu akwambia katupe nyavu katikati ya bahari, wewe ukatupa ngamba hapo. Sahau, haitatokea. Ndio maana Mariamu aliwaambia wanafunzi wa Yesu, lolote atakalowaambia fanya nini?
Fanyeni.
Neno la Mungu lipo kwa ajili ya kufanya. Kwa hiyo Yesu akisema wataweka mikono juu ya wagonjwa, katafute wagonjwa kawawekee hiyo mikono yako. Baba, mimi sina swali kwamba ni kweli au sio kweli. Ni kweli. Mbona kunena kwa lugha na nena kwa lugha? Mbona pepo tunaona zinatoka? Kwa nini magonjwa nijiulize kwenye kipengele cha magonjwa? Mimi nani kubishia? Kwingine kote na kuona na nena kwa lugha, pepo zimetoka. Sasa kwa nini kwenye eneo sina swali na hili? Ni kweli katika yote. Kama ambayo wengine amekubali na hili ni kweli. Naweka sasa. Kwanza ni protection, hakuna pepo anaweza kukugusa wala sijui mshakuroge wapi wakati umetii neno la Bwana. Kwa hiyo maana imani ya aina ya pili. Aina ya tatu nimesema nini?
Amini kwamba unaweza ukatumiwa.
Kwamba Mungu anaweza akalithibitisha neno la Yesu kwa yeyote ambaye ni mwamini wa Yesu aliyechukua hatua hiyo. Kwa imani mikono ninayo na wagonjwa wapo, niko tayari mikono yangu itumike. Yesu ataitumia hii mikono. Ukishakuwa na hiyo imani kwamba ninaamini mimi ni miongoni mwa wale ambao Yesu anaweza akatumia kuthibitisha uwezo wake na nguvu zake. Kwa hiyo mikono yangu ipo, I'm available and I believe I am the one among many whom God can use. Lakini ukishakuwa na mashaka unasema jamani, sizungumze, kuna majitu bwana kina TB Joshua. Wale namba nyingine ile baba. Akina Mzee Klora. Mungu alikuwa nao. Kwa hiyo una shetani. Kwa hiyo lazima uamini kwamba you are among those whom God can use their hands to do this thing.
Sawa.
Hadi hapo tuko tayari. Lakini cha nne, lazima uamini nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu. Nguvu iliyoko ndani ya jina la nani?
La Yesu.
Jina la Yesu. Tunapoongelea waaminio. Kwa sababu ili kwa nini nasema hivyo? Angalia mstari wa 17 mwishoni. Mstari wa 17 kipengele B. Ya kwanza nasema na ishara hizi zitafuatana nao. Tafadhali naomba angalia Biblia, angalia Biblia kuliko kuandika. 17 na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kipengele B kinasemaje? Kwa jina langu. Kuanzia hapo vinavyofuata vyote vinatii jina. Vitatokea kwa sababu ya jina. Umeona sasa? Sio nje hapo, jina langu. Kwa unaamini wale wanaoamini uweza na nguvu za jina la Yesu ndio ambao hata mikono yao itafanya kazi. Do you believe the name of Jesus like Jesus himself? Hapo sasa. Kwa sababu tukafano hata angekuwa maiti imelala hapa inatoa funza. Tukasema je, Yesu angekuwa hapa huyu mtu angeishi au la? Nani atasema hapana kati yao? Wote mtasema Yesu awepo. Yesu awe hapa, funza ni nini? Yeye ndiye aliyeumba watu, hata angekuwa amebakia udongo atarudi. Si mtasema hivyo wote?
Ndio.
Yesu awepo. Yesu akiwepo. Si ndio kila kitu ambacho alisema hata akina Mariamu na Martha kwenye Yohana 11. Yohana 11. Wakati Lazaro amekufa, unajua alisemaje? Bwana, ungelikuwepo hapa, ndugu yetu Lazaro asingefanyaje?
Asingekufa.
Ungelikuwepo. Maana we believe in you. You as a person. Kwa kuna watu hapa wote mnamwamini Yesu. Yesu angeingia, angekuja akasema mitihani yako ambayo ina supplementary na umeandikiwa disco utaendelea mwakani. Bila kana kwamba haipo. Watu wanasema Yesu alinitokea chumbani mwenyewe. Naendelea wala msijali. Kwa nini? Yesu ni Yesu. Lakini heshima hiyo hiyo watu hawaihamishi kwenye jina lake. Wakati nilijifunza mimi niligundua kwamba jina la Yesu na Yesu hawapishani uwezo. Nilijifunza mimi kwa neema ya Mungu nikagundua kwamba Yesu na jina lake hawapishani uwezo. Ukitaka kujua, Yohana 1:12 inasemaje? Hiyo usiandike, ila nataka ulizo na mimi. Yohana 1:12 unajua inasemaje? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Mm. Ndio.
Ndio wale
Waliaminio jina lake. Waliaminio jina lake.
waliaminio jina lake au muaminio yeye.
Waaminio jina lake.
Kwa tunaingia mbinguni kwa kumwamini yeye, kwa kuamini jina lake.
Ah. Ah, ah.
Naomba nijibu wewe. Ndio wale waliaminio.
Ah, jina lake.
Kwa hiyo wengine tunasema tunaingia mbinguni kwa kuamini jina la Yesu, sio Yesu. Hapana. Yesu ni Yesu na jina lake ni jina lake. Lakini kwenye ulimwengu wa roho jina la Yesu na Yesu ni vinabeba same value ya power. Kwa sababu anachoweza kufanya Yesu kimefichwa kwenye jina alilopewa.
Oh yes.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11.
Ah, ya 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 ya.
Iweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu wa kitu cha kufanyaje.
Mm. Mm. Cha kushikamana nacho.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. You must be sharp. This is ABC. Hakuona kuwa sawa na Mungu wa kitu cha kushikana nacho. Na kwa sababu hiyo akawa mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Na kwa sababu Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina. Jina ndio lilikuwa linafanya Yesu mwili awe na maana.
Mm.
Yesu mwili ukimnyang'anya jina, anabaki kama mwanadamu kama sisi. Nguvu na ujanja wa Yesu mwili ulikuwa kwenye jina la Yesu mwili.
Mm.
Jina ndio lililompa uwezo wa kufanya vitu ambavyo hilo jina hata ningepewa mimi ningefanya kazi za Yesu zote. Kwa sababu ilikuwa ni jina la Baba alilompa mwana. Kwa jina lako ulilonipa na liwalinda hawa. Kwa jina lako ulilonipa, jina lako ulilonipa na liwatambulishia wao. Jina lako ulilofanya, sio jina alilochagua, sio jina alilopewa na wazazi.
Nonipa.
Hata kabla hajazaliwa alisema akizaliwa mwiteni Yesu. Sio lake, lilitoka mbinguni. Alikuwa lake, lilikuwa la Baba. Kwa hiyo lilimweka kwenye level ya function kama Baba.
Mm.
Ndio maana mtu akiliamini jina la Yesu anakuwa na uzima. Ukisoma Wakorintho, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 inasema, mstari wa 13, Wakorintho wa kwanza 5:13. Waraka wa kwanza wa Yohana, sorry. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:13. Nimewaandikia ninyi kuwajulisha kwamba mnao uzima, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Mnao uzima ninyi mnaoliamini nini? Kwa nini linaweza likawapa watu uzima? Ni kwa sababu ni jina alilopewa, alilokirimiwa na Mungu, ambalo jina hili lina uwezo wa kutiisha kila goti la vitu vya mbinguni, vya duniani, hata kuzimu.
Mm.
Kwa hiyo the same trust, the same faith, the same belief you had on Jesus as a person, from now on press it on his name, then you see him. Kwa hiyo usitumie jina la Yesu kama kibwagizo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. No, sio hivyo. Kwa jina la Yesu ni sawa na Yesu amesimama hapo. Nikitumia jina la Yesu kuliambia tatizo ni sawa na Yesu angesimama hapo. Toka. Ni Yesu akisema hawezi, hahitaji kutumia jina lake kwa sababu yeye ndo mwenyewe, ndo mhusika. Kwa Yesu akifika hapa anasema haya, ugonjwa nenda.
Yes.
Akaikemea homa ikaondoka. Sio maana akaikemea homa ikaondoka.
Mm.
Huyu Yesu anayefanya hivi bila kutumia jina lake, mimi sasa kwa kutumia jina lake ni kama mwakilishi wake. Ni kama mkuu wa wilaya au wa mkoa au waziri anavyofanya vitu kwa niaba ya rais.
Yes. Mm.
Hata kama mimi ungenidharau mimi kama mimi, ila kwa sababu nina amri ya mkuu, inabidi ufanye nini?
T.
Unitii. Una option, kwa sababu sifanyi kwa nguvu zangu na kwa amri yangu, ni amri ya serikali, ni amri ya rais. Kwa hiyo you have to believe the name Jesus as you believe the person Jesus. Alafu angalia mkono wako utakapoanza kufanya maajabu.
Sha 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 sha.
Na ukitaka kuanza mazoezi marahisi, usiku wa leo ukienda kulala usiombe maombi mengi, mtu wa Mungu.
Mm.
Fanya hivi: Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku nzima ya leo. Asante kwa uaminifu wako na wema wako umetendea. Kama unayataja yataje tu, wala usije. Alafu sema kwa jina la Yesu tunalala. Nenda kalale. Uta enjoy same ability kama unasema Bwana Yesu nakukaribisha sasa tulinde wewe, maneno yote yale marefu yako naomba ni sawa na hiyo sana. Kwa jina la Yesu tunalala. Alafu tuombe.
Nani akuamshe kwa jina la Yesu? Nani akusumbue wakati same sana.
Ah, ya.
Sasa kwa kuanzia, anzia hiyo level. Unataka kula chakula kwa jina la Yesu, tunakula. Haya, tuanze kula. Anza na summary, vitu vidogo vidogo ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Ukitaka kuomba, omba simple kwa jina la Yesu, alafu kula. Raha. Au utaona pepo wala mchawi nyumbani kwako. Uhitaji kusema tunazungushia nyumba kwa damu ya Yesu, wala uhitaji. Ukisema kwa jina la Yesu, hilo jina linabeba kila kitu. Kwa jina lako unanipa na liwalinda hawa. Kwa ndani ya hilo jina kuna nini?
Kuna ulinzi.
Jina la Bwana ni ngome imara. Wenye haki ulikimbilia wakawaje?
Aya ya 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 wasalama.
Mithali 18:30. Kwa hili jina ukilitaja tu linageuka ngome, linageuka ulinzi, linafanya kila kazi ambayo imefichwa ndani ya jina.
Ya ya. Aya.
Ni summary ya maombi marefu unayofanyaga kabla ya kulala. Ni summary ya maombi yote unayoomba ukiwa unaombea chakula, hujui kama ni salama au sio salama, kimepikwa na mtu mzuri au sio mzuri, umerogwa au hujarogwa kwenye chakula. Kwa hiyo summary yote ya hofu yote na mashaka imefungwa kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Naanza
Asante kwa hicho.
sasa. Utakapoanza kupractice jina la Yesu kwa level hiyo, hata ukifika muda wa kuombea wagonjwa utakuwa na shaka, kwa sababu unamwamini Yesu mno. Hadi hapo umeelewa vigezo. Kigezo cha kwanza kwenye kuamini. Ongea kwa sauti.
Kuokoka, kuokoka,
Naona kuna watu hawataki kutumiwa na Mungu. 1 2 3, ehe.
kuokoka.
Yeye kwamba yeye ni Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Yaani wewe, yani uokoke. Ya pili?
Kuamini. Okay.
Uamini sio neno lake lote.
Ile.
Neno lake hili ya kwamba watu watakaomwamini watatumiwa. Kwa hiyo amini hili neno la ngapi?
Yes.
La Marko 16, 17 na 18.
Sawa.
Yaani liamini hilo neno. Na liamini Bwana Yesu neno lako. Wewe hujawahi kusema kitu ambacho hakipo. Kwa naamini. Cha tatu? Amini kwamba wewe, yani wewe huyo huyo usiyejua vingi sana, usiye na elimu sana, sijui wewe. Mungu hahitaji vigezo vingine, hahitaji CV zingine. Anahitaji unaamini. Unaamini kwamba wewe ni miongoni mwa mikono ambayo Mungu anaweza kaitumia. Basi ukishaamini hilo, unabakiza moja tu.
Basi.
Utaliamini jina la Yesu kama unavyomwamini muhusika mwenye nalo. Okay, basi tayari kaponya wagonjwa.
Ingia kazini.
Ile nguvu uliyoipokea wakati unaomba tayari inafanya kazi kirahisi ukiwa na ufahamu. Hadi hapo tuko sawa?
Yes.
Hadi hapo tuko sawa?
Yes.
Hadi hapo umeelewa?
Ndio.
Wagonjwa watapona, hawatapona?
Wanapona.
Mikono yako itaponya, itaponya. Utakuwa na ambaye alishindikana au amewezekana. Sasa ole wako utaambia mtoto wa dada akachemka, nikamuombea sijui kwa nini ishindikana. Yaani pastor hapa naomba uombee hata kwa simu, sitakuelewa. Sitengemezi wa shirika tegemezi. Bwana alishanikataza. Mimi sitakufaa yaani vyovyote. Mungu anaweza akaamua akanichukua ingawa nina imani ya kuishi mpaka Yesu ajapo. Lakini Bwana anaweza akajisikia nipumzishe mwanae, kwa nini niendelee kuhangaika wakati kuna uwezekano wa kuanza story mapema na akina Elia na nani asiyetaka kwenda kuona nao mashujaa imani, mbadilishane mawazo. Kwa sababu tutakaposubiri watu wote waje duniani, population itakuwa kubwa mbinguni. Ukiwahi sasa hivi una ruhusa ya kuongea na akina Ibrahim mapema sana. Akina Musa utapiga nao story. Ndio wewe tulikuwa tunakusoma. Unaweza kukuta Mungu anataka kwa mimi ni nani nikatae? Lakini kwa maamuzi yangu timamu sitaki hofu. Nataka kwenda ajapo ile ya mwisho. Ndio twende. Watu wanahitaji Mungu, mimi nakimbilia wapi? Watu wanahitaji Yesu. Wamechoka na maneno matupu. Halafu mimi niondoke ili niwaachie nani? Niwaachie wahubiri wa neema. Nipo sana. Siendi kokote. Sifi leo wala kesho. Mpaka Yesu ajapo. Yaani ukiondoa hiyo, ungekuwa ni kwamba kazi hazipo. Kwa sababu Yesu alishasema mwenyewe, alishajitetea akasema shambani mwake mavuno ni nini? Watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo acha niendelee kubaki baki nifanye kazi kwa sababu yeye mwenyewe ashakiri wako wachache. Kwa hiyo siendi. Ila ingekuwa sio hivyo akisema ofa. Njoo. Kuna watu ambao kila mmoja aliyeko hapa ameshika ulicho nacho. Kwa mfano Bwana akanifungua macho. Kila aliyeko hapa ameshika nilicho nacho urefu walau kaanzia nilipo. Bwana akisema njoo pumzike, najua sipata yataendelea. Yesu aliacha 12 tu akapindua ulimwengu. Mimi nikiacha nyinyi wote hapa kuna shida? Sina kwenda kula nyama tu mbinguni. Kule kuna soda kule.
Aha!
Alishasema kuna nyama choma, alishasema Rose Muhando, alishakwenda labda. Kule kuna soda kule, kuna Coca-Cola.
Ah!
Anatania, maana anamaanisha kuna vitu vizuri vizuri.
Ay.
Tena aina ya pili ya uponyaji.
Yes.
Hii nayo ni ya muhimu, inaitwa uponyaji kwa